Ametuwezesha siku ya leo kuiona, na ni tunakaribia kufunga mwaka.
Ndiyo, kwa kweli.
Tuna 22 mwezi wa 12 22, zimebaki siku 8 tu au siku 9.
Mwaka 2022.
Lakini pia tumuombe Mungu aweze kutuvusha salama mwaka mpya ambao tunautarajia, kila mmoja ana hamu ya kuweza kuupata.
Ndiyo. Mm.
Nichukue fursa hii pia niweze kuwapa habari wasikilizaji wetu kwa elimu na kuweza kufahamishana ulimwengu huu tuliokuwa nao.
Ndiyo. Mm.
Tunaishi katika dunia hii, lakini tuna mambo mengi tunakutana nayo.
Eh. Samahani, Dr. Hassan Mganga, msikilizaji anaweza kauliza kwani huyu ni nani? Tumesahau kukutambulisha vizuri kwa msikilizaji.
Okay.
Jamani, Dr. Hassan Mganga, Mungu amembariki vipawa. Ana karama ya kutibu magonjwa mbalimbali, lakini pia kipawa kingine alichonacho ni cha kukusaidia wewe kutoka kwenye pale ambako umekwama. Yaani ana uwezo wa kukuona akatazama akajua wapi kuna kamchezo kalifanyika kakuweza kukuharibia wewe. Na ana ofisi yake iko maeneo ya Kigamboni, eneo linaitwa Peace. Atakuelekeza vizuri baadaye na tutakupatia nambari zake za simu baadaye kidogo, muda sio mrefu kutokea hivi sasa, ili kama umekwama kwa namna yoyote ile, iwe inasumbuliwa labda masuala ya riziki, labda inaweza ikawa kazini, kuna mizengwe, inaweza ikawa kwenye biashara mambo hayaendi vizuri, ama inaweza ikawa masuala ya ndoa hayaendi vizuri.
Okay.
Sasa hapo tunaingia kwenye mahusiano sasa. Tunaingia kwenye mambo ya mapenzi sasa, huku vitu haviendi, una mwanaume lakini yani haja anakwambia tu usijali, mimi nitakuja nyumbani, nitakuja nyumbani, lakini kumbe kuna mahali kashikiliwa huko, hachukui hatua, yani uhusiano unakuwa unaendaenda tu, yani vitu havieleweki, havikae. Anaweza akakusaidia kwenye maradhi pia, anatibu yani kila yani maradhi tofauti tofauti. Alikuwa anatupa ushuhuda wa dada ambaye amemaliza chuo kikuu tu, kwa hawana historia ya kuumwa macho, ghafla puf kawa kipofu, haoni, yani from nowhere. Huyo dada sasa hivi tunapozungumza anaona. Kwa hiyo Mungu amemjalia. Kwa hiyo anapozungumza na wewe, naomba umuone kwenye hiyo picha kwamba ni mtu ambaye kaja kwako kukusaidia. Tuendelee tafadhali. Umesema kwenye dunia kuna mambo mengi.
Kwenye dunia kuna mambo mengi, na katika maisha kila mmoja ana ndoto yake ya kuweza kutimiza.
Ndiyo.
Tumeumbwa na Mungu, kila mmoja anapenda kuishi vizuri, kila mmoja anapenda kutimiza ndoto zake. Katika hali ya kawaida na hali isiyo ya kawaida, kuna mtu anawezekana kuwa sasa hivi ana miaka 41 au 42, lakini mpaka sasa kula yake bado ya shida. Sisemi mengine, kula, yani ile riski ya kuingiza tumboni yeye na familia yake.
I see.
Sasa uliza, ndio Mungu amempangia hivyo?
Hivi kweli ni Mungu amempangia hivyo?
Hapana. Kwa kweli dada yangu Rita, katika ulimwengu huu uchawi upo,
Yeah.
na ndio maana kuna elimu ambayo tunajaribu kuitoa ili kuweza kuwapa watu faida. Nilizungumza katika kipindi kilichopita, ulimwengu umegawanyika tabaka mbili, tabaka ya shetani na tabaka ya kimungu.
Ndiyo.
Katika jambo la kustaajabisha, jambo la kishetani huwa linakuwa na matokeo ya haraka sana kuliko jambo la kimungu.
Hey.
Ina maana ukitaka wewe kukusudiwa ubaya, sasa hivi tuna saa 5 hii, mtu akitaka kukutenda ubaya
Saa 6 mchana.
saa 6 mchana anakusudia kwamba ubaya ukufike na kufika.
Bwana.
Na hiyo ni kwa nini?
Lakini unaweza ukamuomba Mungu, rehema yake Mungu huwa inachelewa. Unaona? Ndio maana pia tunajaribu kutengeneza elimu hii ili watu waweze kututambua, na tumeumbwa ili tusaidizane.
Yeah.
Vipaji viko mbalimbali tofauti, na mwanadamu msaada wake kwa mwanadamu mwenzie.
Ndiyo.
Kuna vipaji vya aina tofauti, lakini pia labda ningeweza kusema neno moja Kwa sababu nilikuwa pia nataka nigusie masuala ya magonjwa.
Ndio.
Nianze hapa na riziki katika mfumo wa utafutaji. Ukizungumzia riziki, riziki ndiyo dunia.
Yeah.
Kwa sababu dunia bila uchumi bado haijaenda. Yaani riziki ni uchumi. Kuna uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Ndio.
Kuna uchumi wa familia. Kuna uchumi wa kiuongozi wa kitaifa. Sasa hapa nazungumzia uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Sawa sawa.
Mungu ametuumba na riziki zetu, lakini ndani yake tuna mikwamo huwa tunaipata. Tukisema ni rehema yake Mungu mpaka nimepata hii, ni kweli, kwa sababu unapokusudiwa ubaya anayeombwa ni Mungu. Yaani mchawi anaomba Mungu. Upo dada Rita?
Nakusikiliza.
Yaani kwamba nakusudia kadha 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 kadha, namfunga mambo yake huyu. Neno la mwisho analolisema, ewe Mungu nisaidie. Sababu Mungu amekaa katikati. Kheri anapokea, shari anapokea.
Shari anapokea.
Tuko vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo kwa kweli tunahitaji sana watu, mimi nasema wasikate tamaa.
Hivi mimi najiulizaga jambo moja good
Tiba za kweli zipo na namna ya kusaidiana zipo.
nako kupo.
Ehe.
Kuna hili swali ambalo mimi huwa najiuliza sana. Kwa nini kuna hali ya kupuuzia tunapozungumza, yani kwa watu wenye utaalamu kama ninyi?
Yani
Yani mtu kweli amekwama, mtu kweli ana shida na hapa anakusikia, tumemwambia juu ya uwezo ulionao, lakini tu kunatokea tu hali fulani hivi ya kupuuzia. Tukirudi nitaomba utusaidie juu ya hilo.
Sawa sawa.
Jamani, saa 5 halo, mwenzangu ni Asha Omari, tuko hapa na mtu aliyebarikiwa sana. Tuko na Dr. Hassan Mganga, yeye ni mtaalamu wa masuala mbalimbali kukusaidia ili uweze kutoka kwenye maisha. Ni anatoa tiba asili kwa matatizo mbalimbali ya kiafya, lakini mbali na tiba asili kwa matatizo ya kiafya, lakini pia anaweza akatibu changamoto zako za kupata kipato, riziki, na kwenye mahusiano pia, ndoa, mambo ya uchumba, yani mambo ni mengi. Kwa mfano kama hii ajali iliyotokea ikatoa uhai wa hawa na ndoa, mimi siko huko, lakini nakupa tu mfano uweze kupata picha. Na Dr. Hassan Mganga ametangulia kwa kusema sio mapenzi ya Mungu mtu ateseke.
Ya Mungu.
Sema kuna ile hali ya kupuuzia, ndio naomba sasa nirudi kwenye swali langu, hali ya kupuuzia.
Na samahani, kabla hajajibu Dr.
Ndio ndio mami.
Hassan, nimeenda kwenye upande wa message. Na mshukuru msikilizaji kwa kuendelea kutuma message. Huya tuifanyie kazi ya Naomi kutoka Singida.
Naomi anasemaje?
Anasema matatizo ni mengi duniani, kikubwa ni kuomba Mungu atusaidie. Naomi uko sahihi, lakini ni kama vile una mtihani kesho, hujasoma afu utasema Mungu nisaidie. Utafeli. Mwisho wa siku angalia tatizo ni nini.
Yeah.
Ushaambia pia mchawi anamuomba Mungu. Anafanya ubaya wake afu anamuomba Mungu. Kwa hiyo maana sisi tutoe ule ubaya afu tumuombe Mungu.
Good. Sasa unaotoaje ubaya ndo sasa kina Dr.
Yes.
Hassan Mganga wapo hao waliobarikiwa na hivi vipawa.
Naomba nitoe pia na nambari.
Ya message eh?
Yes.
Good.
Hapana, si ya studio, nambari ya Dr.
Aza, kwa atakaye muhitaji.
Hassan, za Dr. Hassan, atakaye muhitaji.
Good, sawa.
Nambari ni 0753 66 53 88.
0753 66 53 88.
Na nambari ya pili ni 0753
Hebu rudia kwanza hiyo ya kwanza. 0753 66 53 88.
66 53 88. Nambari nyingine ni 0717, yes, ya pili 0717
Ya pili sasa hii eh. Ehe, ngapi? 0717 56 53 88.
56 53 88. 0717 56 53 88.
0717 56 53 88. Hii unampata Hassan Mganga atakusaidia. Jamani, wengi wamenufaika na huduma yake anayoitoa. Ndio nilikuwa nasema kuna hii hali ya kupuzia hivi inatokana na nini au ndo mrogo?
Kuna jambo moja la msingi sana katika hili swali. Watu wanakata tamaa mapema
Okay.
na changamoto zao za matatizo wanayoyapata. Mungu aliyetuumba yeye mwenyewe amesema msikate tamaa.
Ndio.
Kukata tamaa Maana yake unakubali zile changamoto ziweze kuendelea kukaa katika mambo yako.
Bwana, Ndio tafsiri yake hiyo.
Kwa sababu ndio tafsiri yake. Kwa sababu ukiwa unaziendea mbio zile changamoto zako, ina maana Mungu bado anakubeba.
Good.
Utaenda hapa hutofanikiwa, utaenda hapa hutofanikiwa, lakini Mungu anakutizama.
Ndio.
Kuna siku atakupa mwongozo kiumbe wake, nenda sehemu fulani, jambo lako litafanikiwa.
Good.
Kumbe Mungu
Na tuliona Mungu alifanya hivyo kwa manabii pia.
ameshaweza kuweka kwamba katika hili unayeniomba ni mimi, lakini atakaye kutibu ni huyu.
Fulani. Wow, wow.
Tuko vizuri eh?
Nimependa hiyo.
Ndio maana sasa pale unakuta mtu anakata tamaa, kaenda sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, bana waganga ni wale wale. Umeona eh?
Matabibu ndo hivyo hivyo.
Ni wale wale.
Alafu wengi wao wengine wanakuwa waongo tu wao bwana.
Mfano unapo nitoe tu mfano kabla sijashibisha mada yangu.
Sawa. Sawa, sawa.
Unapoumwa maradhi ya sayansi, leo utaambiwa nenda Bugando. Bugando anakupa rufaa, nenda Muhimbili. Muhimbili wanakupa rufaa, nenda India. Mbona ukati tamaa?
Ndio.
Ukasema basi inatosha bana, nikae nyumbani nibaki na kwa hiyo hata kwenye tiba asili tafsiri yake ni hiyo hiyo.
Nisubiri hatima yangu.
Sawa sawa.
Kuna mtu atakuja kukuweza wewe na jambo lako.
Sasa kuna mtu, kuna Dr. Hassan.
Wao watachagua.
Mimi naomba niseme kuna Dr. Hassan ambaye atakuja kukuweza wewe kwenye matatizo yako. Mimi nanyorosha moja kwa moja.
Na jambo ambalo lipo, sifa ya kwanza ya utaalamu huu wa tiba asili, kwanza huwe na kipaji cha kuona matatizo ya watu.
Hiyo lazima liwe la kwanza.
La kwanza.
Good.
Kama huoni, wewe huna sifa ya kutibu.
Sasa hapo hapo uliwahi kumtibu nani kwenye masuala ya hiyo ya kiafya au hiyo kwenye riski, mambo ya riski haya alikuwa anapigwa?
Sitaki kutaja jina.
Usimtaje jina, yani utatutajia tu issue yake ilikuwaje na ulivyokuja kuitatua na kwa sasa anaendelea vizuri.
Ilikuwaje? Yeah.
Na changamoto moja ambayo nimeipata kwamba kuna kijana ambaye yeye ni machinga. Machinga anategemea kutembea ndo kupata riziki yake.
Ndio.
Sasa nimetoa mfano wa chini kwamba huyu sijataka kumwacha.
Ndio, ndio.
Huyu machinga anatoka asubuhi na biashara yake, lakini mpaka jua linazama hajauza shilingi. Sasa fikiria hapo kuna nini? Kwa sababu Mungu unapofanya sababu lazima mja wake akupe riziki.
Naam.
Kwa hiyo issue ikawa nini sasa?
Issue ni maana huyu alikuwa na limkosi.
I see.
Ana limkosi ambalo lilikuwa katika mwili wake.
Alitengenezwa ama ndo mara mikosi mingine mwanangu nasikia ya kurithi.
Kwa sababu kwanza faida tu kwa wasikilizaji, mikosi ina tabaka kuu tatu.
Hivi kuna mikosi ya kurithi? Asante, lete maneno.
Kuna mkosi wa tumboni.
Ehe.
Kuna
Wa tumboni unakuwaje huu?
Unamaanisha nini?
mkosi wa tumboni ni pale mtu anapoona anaota mandoto ya ajabu ajabu ya kula chakula. Kuna watu wanakula chakula usiku.
Usiku.
Wewe kama hujalogwa, shukuru Mungu.
Bwana.
Yaani kwa kweli uchawi unatesa. Uchawi unarudisha nyuma maisha.
Maendeleo.
Uchawi unakwamisha maisha.
Ndio.
Mtu anakula chakula usiku. Dokta, na kwa ukimuona ukimchunguza ana likifungo la tumboni.
Hivi inakuwa kwenye mazingira gani labda ndio utakuwa umerogwa? Kwenye sherehe je, unaota uko kwenye party?
Hapana. Unapokuwa unakula, wewe unalishwa chakula kichawi usingizini.
Kwa hiyo haijalishi unaota uko kwenye sherehe, unaota uko kwenye nini?
Popote inachukuliwa tu ile picha. Ulimwengu wa nani ni mkubwa sana kwa kweli. Ulimwengu wa kishetani ni mkubwa sana.
Wa kiroho?
Ni uwanja mpana.
Sawa. Sawa.
Inachukuliwa picha yako. Wanakuja, inatumika ile nafsi yako. Nafsi yako wanaiamrisha achama.
mdomo, meza,
Umekula pale.
umekula.
Oh, umekula vitumbua kumbe.
Kumbe tayari inachukuliwa picha, kumbe tayari ushalishwa lile limkosi.
Hatari.
Sasa mtu kama huyu, namna ya kumtibu, unakuta mtu anaoga madawa, nimeoga sana dawa lakini mambo yangu yale yale.
Haya, mkosi mwingine.
Kumbe unatengeneza nje, ndani bado hujagusa kile kifungo, kwa sababu inatakiwa ukifungue. Yani ndio maana nasema ili uwe na sifa ya kutibu lazima uwe na maono.
Uwezo wa kuona.
Sosi ya mtu iko wapi?
Sawa sawa.
Chanzo ni nini?
Sawa sawa.
Kipi kinachosababisha? Hapo umemweza mgonjwa.
Good. Haya, huo mkosi wa tumboni. Mkosi mwingine?
Kuna mkosi la kwenye damu.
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 E bwana, ehe, huu ukoje?
Kuna kitu kimoja, mfano tu, mtu anaweza akatembea akaamka asubuhi hakuta, mbona hapa kama vile nimechanjwa,
Chale chale zile.
nimeumia wapi, nimekwaruzika wapi?
Wapi?
Yani anapata tabu ya kufikiria wapi nimeumia, lakini tayari kinachofanyika unachanjwa kichawi,
Ndio. Hamna kitu. Ehe.
inachukuliwa dawa inapakwa kwenye damu yako kichawi.
E bwana, Hapo utatoka kweli hapo?
Kwa kupitia Dr.
Thubutu.
Hassan utatoka, lakini si
Unaona?
Ya.
vinginevyo.
Na hii namba hii watu wengi hawajui namna ya kuyaelezea. Huwezi ukaeleza uchawi kama huoni uchawi.
Iko wewe dokta unauona kabisa hivi uchawi.
Kuna mtu aliniuliza uchawi una rangi gani? Mimi jibu moja tukamwambia uchawi una rangi nyeusi. Kwa nini nyeusi?
Hatari. Ehe.
Kitu cheusi hakionekani. Kitu
Okay.
Oh.
cheusi hakiangazi.
Yeah. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo
Du, ehe. Twende kwenye mkosi mwingine, tabaka lingine la mkosi
Watatu.
kuna mkosi wa mwilini.
wa kwenye mwili. Ehe, huu unakuwaje?
Kinachotumika inachukuliwa picha yako. Samahani na kutaja jina dadangu.
No problem.
Usiogope, mimi niko pana wewe. Akasema
Oh. Inachukuliwa Rita Chualo.
Rita, inachukuliwa manake picha yako.
Aha.
Picha ni vipi? Si kamera hizi zinazopigwa. Picha manake mchawi ana uwezo wa kuibeba picha yako kupitia mboni zake za macho.
Mad. Hatari.
Naelewa vizuri eh?
Ndio.
Anaichukua picha, anaiweza kuiweka katika upande wake wa ulimwengu wake wa kichawi.
Kufanya vile yeye anataka.
Anainuiza ile picha yako kwamba kuanzia sasa Rita namfunga mambo yake, namfunga nyota yake, namfunga haiba yake, asipendeke, achukie. Kuna watu wanachukiwa mpaka na kuku leo.
Bila hata sababu.
Nyie
Yeah. Dr. Hassan, kumradhi, kuna swali nataka niulize. Inakuwaje ile mtu, kuna mtu ambaye ameamka asubuhi kakuta kuna sehemu amenyolewa nywele?
ndo wa mwili nini?
Ile na mwili.
Okay.
Kwa sababu mwili mara nyingi inachukuliwa
Picha.
viungo, unaweza kachukuliwa nywele, kachukuliwa kucha.
Mama kucha.
Bwana, au nguo yako ya ndani unaitafuta uione, kumbe shabwebwa.
Unaona eh?
Nyie mambo haya.
Kwa hiyo mambo haya lazima mtu mkague tatizo ndio utaweza kumtibu tatizo lake.
Sasa sijui kwa nini muda unaenda sana. Jamani, hebu kwanza taja namba za Dr. Hassan. Taja namba za Dr. Hassan.
Daktari bwana anapatikana kwa kupitia namba ifuatayo: 0753 66 53 88.
Ehe. 0753 66 53 88.
Narudia 0753 66 53 88.
Ehe. 0753 66 53 88.
Nyingine ni 0717
Ehe. 0717 56 53 88.
56 53 88. Narudia 0717 56 53 88.
Ndio. 0717 56 53 88. Tuna dakika 5 lakini kiuhalisia una dakika 2 Dr. Hassan.
Mimi nilikuwa nataka niseme pointi moja katika kutibu.
Sawa.
Mimi sitibu ti kwamba riziki au mapenzi, lakini magonjwa sugu yaliyoshindikana pia nayatibu. Niwape watu sasa hivi tunaongea, lakini kuna watu sasa hivi wako vitandani.
Ndio.
Kuna mtu anatamani achukue pesa yake yote akupe ili kusudi umpe uhai na uzima.
Ndio, ndio. Usimdanganye apone kweli.
Unaona eh? Sasa Huyu mtu lazima umkague kwanza, nini kinachomweka kitandani, nini anachoumwa.
Okay, kwa hiyo hata magonjwa sijui ya kisayansi, magonjwa ya kutupiwa, maana nasikia kuna magonjwa mpaka ya kichawi.
Baadhi ya kichawi yapo.
Bwana.
Mchawi kama mchawi anaweza akatengeneza presha ya kichawi.
Na una uwezo wa kuiona.
Uwezo huo. Kuna kitu kikiwa kifungo, kitoe kifungo alafu ndio tibu dawa.
Good.
Huwezi ukatibu dawa bila kutoa kifungo.
Kwa hiyo Dr. Hassan unatoa vifungo.
Ehe.
Unavifungua.
Fungua kwanza, alafu ndio mpe dawa.
Au wamenifunga hivyo, wanafungaga wapi? Nasikia sijui kwenye njia panda, kwenye miti, mwingine
Wana sayansi kubwa sana, muda haututoshi. Yaani mimi nina material ya mambo mengi, natamani nipate hata lisali zima kuongea.
Na material bado
Jamani.
Yaani sana sana.
tunahitaji pia, kuna next week inshallah.
Kwa hiyo kwa kifupi Dr.
Na
Hassan, kwako hakuna
mimi la kwanza niwaambie tu watu, kuna watu ambao wananipigia simu, "Dokta, mimi niko mikoani, napataje huduma zako?"
Linaloshindikana.
Ndio.
Jibu ni hivi, huduma zangu zinapatikana popote ulipo. Kwanza nipigie simu, lakini pili, ukitaka kujua mambo yako, matatizo yako, naweza kukutabiria hata uko ulipo, popote, hata ukiwa wapi, popote naweza nikakutabiria mambo yako, matatizo yako.
Sawa. Kwa WhatsApp hivi mnaongea. Okay.
Tukishagundua tatizo, maana yake tiba imepatikana.
Imepatikana. Basi mama toa Asha, eti toa Asha, toa namba. Ndio, na sekunde 30.
Na pia katika upande wa watu wa karibu, mimi nawashauri, kuna watu waje tu ofisini.
Si ni waje tu Kigamboni. Aya, toa.